It's a good morning right here on Artistic Tuesday. And if you're joining us right now, this is KTN Home, where we make sure every Tuesday that you have an expressive morning. And if you're out there and you're joining us via Twitter, the hashtag to use is KTN Life and Style, hashtag Artistic Tuesday. Follow me at brand_Aseli. And I was having a conversation with these ladies right before we went on a short commercial break. I'm going to be bringing Akachi, who's a musician, just to start the second hour. So don't you move if you loved Raylo. Chali yako na sauti, si ndio? Unaweza join group yake
Ningejoin lakini sasa sijui kuimba.
ama una join vijana tuache ya dara tunajua uchali handsome boy, by the way, big shout out to you. So as we wind up, people would like to get to know how do they find you on social media and what should they do to make sure that they keep on going with their art.
On my social media anaitwa Lizas at Galore. On Facebook na Instagram. On Twitter ni Ayoliza2.
Hata ukisema hivyo haraka ni kama hutaki watu wakufuate.
At Ayoliza. Ayo ni AYOOLIZA 2.
At, nice. Ayo Liza too, and of course Chebet amekaa hapo ati yako serious sasa ni index 1 toka kwe director.
Hiyo ni Twitter.
Hebu niache na hizo story manzi.
Hebu ambia watu wanakupataje social media as we continue.
Social media for my art, Cheb Arts. Alafu for the fashion kids, East Africa Kids Fashion Week.
Nice.
Yes.
So you continue this work of art mpaka tumalize hii show.
Sawa. Ni punishment.
Hiyo si punishment. In fact, ni punishment. Endelea na hii. No, I'm kidding. Just continue with it.
Thank you.
We'd like to see it complete. And of course, if you want some art, courtesy Liz, watu wajue vile watakupata. Hebu advice my youth huko nje. Unajua, wacha nikwambie, that's the only reason I'm on TV. Juu nilikuwa nataka ile part wananiuliza, so una advice my youth aje huko nje?
By the way, I graduated last year with a degree in land administration, which is more of transfers, dealing with land mostly, but more into
Apart from land grabbing, kwa sababu
private development. Anyway, it's more about following what you love. So for me,
you love fashion, you love art.
I love fashion, I love art. So hiyo degree yangu sijui. I'm yet to find out what I'm going to do.
Usiongee hivyo na wazazi wana watch.
Sorry, Mom.
Ati sorry mom. I wish ungekutana na mama yangu ndio ungejua ujui. What would you like to advise the budding talent?
Okay, most of us youth hatuna voice. Tumia kenye unajua, kenye passion yako penye iko, tumia ku reach out uko nje. Like kama mimi, that is the only way. It's like I'm a damn storyteller. Lakini my art speaks for me. Ukiangalia juu ina relate to like most issues is not to affect. It's a way of bringing change into society. Plus nilikuwa nataka kuwa msee mwenye akona impact kwa society.
But sio ulistudy art?
Siku study art. Actually nimefanya geography and environment, something totally different.
Ati geography.
Geography.
Nyinyi ndio wale wazazi walilipa school fees. What does your child study? Geography. So huwezi potea.
Geography. Mi siwezi potea really.
So hata tukiweka Nigeria saa hii Lagos utarudi, si ndio?
Ndarudi tu mzee.
Sawa sawa. Thank you very much for creating time to be here with us. And yeah, huko umemaliza kile ulikuwa unasema by the way.
Thank you. Masomo ni muhimu by the way, masomo ni muhimu. Kuna hii stereotype inakwanga huko nje like artists wanakwanga wale madanda msee. No offense manze, sisi madanda.
So naona huyu amefanya land grabbing, wewe umefanya geography. Geographical land grabbing. No, I'm kidding.
Related. Ziko related.
But thank you very much, ladies, for creating time to be here with us. Chebet, I'm going to stay nyuma tuone kama unamaliza hii story.
With you.
And of course, Liz, thank you very much for creating time. Sasa inaenda kwa vijana.
Anytime, welcome. Asante.
Hey, if you're out there, keep on watching, keep on tweeting, because I'm just about to mention some names. Right about now, Mizizi Africa. I'll just go straight to the piece. They have a spoken word, and you want to be a part of it because they do it as a group. If you're out there, keep on watching KTN Life and Style. Mizizi Africa. Tufanye vile tulifanya Egypt. Tufanye vile tulifanya Egypt ama? Yeah, sawa, sawa. Amsterdam, Amsterdam, Amsterdam.
Cairo.
I come with wrappings of pretty pink bows. I'm a package that everyone wished to hold.
Geuza film ikuwe picture na the real intention.
Niko broken and broke. Jota ni end month, KRA washanikamua na lipa rent, payslip ina read zero returns.
Pata hope
Pata hopes za bright future kwa blackboard, chalk kwa dust ukichora kumaliza ubao za usoni.
kwa blackboards, chalk kwa dust, ukichora kumaliza ubao za usoni.
Shika kalamu, tia sahihi,
kandarasi ya kutafuta karatasi. Book yourself a bright future. Keti chini kwa desk, top ni homework ya nyumbani. Enda tafuta kazi.
Isabel ya classic ring.
Lesson ni uamke kuset alarm ya kuenda ofisi.
Soma timetable, I relate na work schedule.
Class,
pray, sleep not, work hard, job, pay slip.
No.
Work harder. Pewa lectures za kutopata kazi. After kuwa 10 lectures, wameficha wiser reality kwa whiteboards. Marker pens zimefade, juu truth iko diluted. Hii circus iko overcrowded. It's a mockery of the system. Cheki graduation clowns kwa gowns.
The first class of lower divisions to shattered dreams, advanced levels of frustrations in certified achievers, diplomat dilemmas, the ultimate degree of inverted careers.
Soma timetable, I relate na work schedule. Qualified nurse anafanya hospitality kwa hoteli, juu bills zina wait her. Engineer anajenga kwa mjengo, ye ndio mtu wa mkono. Kazana kijana, build your dreams. Alisomea road construction, sahii ye ndio anatamak. Mwenzake kuuza smoky mayai after course ya food production. Niongezee kachumbari nikueleze vile architect anachora where to get his next meal. Lawyer kupass time Freedom Corner, get degree ya BCom, uza manguo Gikomba, hii ni naked truth.
Bachelor of Arts kugeuka Bachelor of Hearts ni machungu inauma, but yeye ndo Bachelor of Hearts, nine lives moyo konde, even after kipenzi chake cha roho kumtoka na kubaki tu bachelor juu hakuwa na job ya kusustain relationship.
Kwanza huwezi nyonga tai kama huna ties with anyone. Kopa credit, utafute connection, shikilia certificate kwa mkono, weka pesa kwa bahasha, no kofisi. Education is the key, but locks zilishachenjiwa, so pitia back door, malizia interview na statement ya M-Pesa.
Na kama yako ina read negative,
then go back to class. Soma life skills na practicals za survival. Do your homework,
fanya kazi isiyohusiana na ulichosomea.
And while at it, don't feel bad about it, 'cause tayari timetable hairelate na work schedule.
I come with wrappings of
pretty pink bows.
Wait, msi drop mic zetu. I want to say hi to you. Good morning. How are you?
Morning.
Morning.
So mimi nataka kujoin hii group yenu. Sam, niambie tu word gani nasema, alafu nyinyi mnasema na nguvu tujaribu, si ndio? Vijana
tuache mihadarati.
Good morning. You guys are amazing, Mizizi Africa, man.
Thanks, man. Thanks.
Hebu nataka watu wa get kuwajua personally so people get to know your names real quick. I'm going to start from my left as we go to the extreme left. Hebu tusalimiane, tusalimiane.
Ah, ni aje wase, mi naitwa Innocent Kinaye, mi ni rapper, mi ni poet na mi ni MC.
Yeah, naitwa Roba, poet, Mizizi Africa.
Well, I'm Georges, poet, Mizizi Africa, and a singer too.
I'm Vico, poet, Mizizi Africa, na songwriter.
Vico, wewe unaweza imba wewe.
Songwriter.
So unaandikanga tu watu waimbe.
Naweza imba.
Andika.
Unaweza imba?
Aya.
I dare you, imba. Imba, imba bro. Leo ndio siku unaharibu jina.
Sawa. Vijana.
Nice song, nice song.
Kali sana. You are so creative. Uliandika hiyo wimbo. So hebu niambie, how did you form this group? And these are unique kind of way of delivering. And then mazejo mko na bars. Okay, kwa rappers hizo ni bars, lakini mko na punchlines mazee. Mimi naweza penda kujoin hii group, si ni ya black. Ni join, ni join, ni join, ni join.
Usha join.
Naweza join hii group yenu, wewe msicheze na mimi. Mtu akosea aone kama tu join hii group. But hebu niambie, how did it start, Mizizi Africa? Are you under maybe an entity or it's just something that you came up with as young gentlemen?
So Mizizi Africa, tulianza, first of all tulikuwa friends. Tulikuwa church moja, kila mtu alikuwa anafanya art kivyake. But kuna time kulikuwa na event church, event ya vijana. So tukaperform tukiwa separate, but tukacome together, tukaona kitu tunafanya ina make sense na si kama ya watu wengine. As in, sisi wote tulikuwa conscious artist, kama ule alikuwa singer, mimi nilikuwa rapper, huyu alikuwa poet. So tukacome together, tukaona tu form kitu yenye haiko Kenya. As in, hatukukuwa tumaiona group poetry Kenya.
Hata iko world msee.
Sasa tukaona tu come up, tukuwe tunafanya group poetry, tukafanya research yetu, tukajua mahali kuna group Poetry maybe ni South Africa, London, hizo tu ma places.
Eish. Alafu hood yenyu ni gani? Hood yenyu ni gani?
Utawala.
Utawala massive.
Utawala 33B,
Utawala. Unajua
Tawala.
Utawala finest.
London, Utawala.
Tunatawala.
Tunajitawala.
Yeah.
Very nice. Hebu niambie, how does it feel being part of a group? Unajua saa zingine ukiwa solo unaweza ingia njeve useme, "Hey man, labda hapa hivi itakuwa noma," lakini mkiwa kwa crowd, hebu niambie, how does it work for you as an individual?
Personally, I can say it's amazing working in a group set. We learn a lot from each other, which I think kama ningekuwa solo artist, ingekuwa ngumu. I learn from him, from him, and from him. And together with bringing ideas, tuna form something good. Senye ukipeleka kwa say, people like it and appreciate it.
Alisema kitu kuhusu Bachelor of Arts. Hebu niambieni, mme come up aje? How do you write a piece? Does someone write the piece mwenyewe tu, yani anamaliza kuandika piece yake, alafu mnakaa mnadandia verse? Ama ni kitu yenye mnakaa mnasema, "Hey, by the way, let's address this issue"? How do you come up, how do you address issues? Or, no, how do you write as a group?
Basically we write together, but after a very intense research, then tunakaa chini tunachambua, tukiona hii line iko poa tunaweka, zile mbaya pia. We are honest with each other, tunasema hii jo, hii haiwezi.
Hata ile mbaya mnaambia tu mtu, bro.
Ah, hapana, hiyo
Ndio tu msee haiwezi.
Kwa hii group kuna msee mwenye uchelewa meetings.
Yeah, haiwezi.
Unajua kuna ule nataka kujua, ngoja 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 ngoja
Obvious, obvious.
We mnachoma,
ngoja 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 ngoja, msiogope
lakini
Sawa.
msiogope msiogope.
Sawa.
Sio mimi lakini, sio mimi, sio mimi.
Leo tunapatikana, leo tunanaswa hapa.
You know, Mrs.
Ati sio mimi, ati nani? Innocent anasema sio yeye.
Ah, sio mimi for real, sio mimi.
Okay, sawa. Let's point. So tutasimama hivi alafu sisi wote tu point at the same time mtu yeye uchelewa, sawa?
Sawa.
So na count 3, tukifika 1 tuna point.
3.
3 2 1. Ni umse, mimi siko hii group. We watakuchuja nitajoin.
Si umevaa black, umevaa black.
So you know mbona uchelewa meetings?
Mimi huchelewa kwa ajili ya
Ama wewe ni creative, wewe uoga kama unapiga verse, unajua?
saa zingine KDF inachelewa kuiva.
Ndio hiyo.
Oh. So ndio maana unachelewa.
Actually, Mizizi Afrika, it's a big group. We are 12.
Okay. Oh, you're 12.
Yeah.
Yeah, we are 12.
How about next time when I call you for an interview, you come 12?
We are just
Yeah.
yeah.
Sawa sawa.
Hivyo it can do.
It's going to be amazing, right?
Yeah.
Yeah, so we're going to arrange that. But hebu niambieni, is it your daily hustle ama kila mtu anafanya vitu different?
We are fully commit.
Huyo amekataa. Hapana. Haya, hapana.
This is what put foods on our table, pays our bills, rent, everything. Yeah, it's our profession.
So it's full time.
Yeah, full time.
Yeah, full time.
So you're a professional spoken word artist.
Yeah.
Hey, mzazi wangu si angeniallow. Mimi unajua mpaka sasa hivi baba yangu ananiambianga enda utafute kazi mtoto wangu.
Ni challenging.
Hiyo story ya mzazi bado it's challenging.
It's a challenge, it's a challenge.
Oh, so it's a challenge.
It's not easy.
Yeah.
Yeah.
Talk to us about that. Wewe ndio umesema mambo ya wazazi. Wazazi kama mna watch, huyu ndio bad company.
Tufuatilie.
No, I'm kidding.
Oh, Mom, I'm so sorry. I'll have to say this.
Wanasema kama wewe ni first body, uweke kofia hivi nyuma ndio waone uso.
So unajua tunaishi kwa society yenye wazae wana believe education is everything. Yeah? Like art ni kama kitu part time unaifanya kama uko shule ama uko job. Like when you tell your parent like, "Mom, I really want to do this, this is na feel hii ndo life yangu, this is my path, this is the path that I've chosen, I want to do this," anakwambia, "Okay, there's something wrong."
Kwanza mama yangu mwambie this is the path.
Maliza shule kwanza.
Eh?
Kwanza useme path.
Fast.
Eh?
Kwa nyumba yetu path.
Eh? Njia zote umekosa, umeona tu hii, eh?
Hey. Ati path. Wewe useme path.
Eh?
Sema sasa nimekulea umejua path.
Ati wacha mchezo.
It's not easy. It's not easy.
So wazazi I understand where you're coming from.
Yeah.
Most of them, most of them.
Until you start making it, ndio.
Ndio wanaanza kuget.
Yeah.
Okay, I have very few minutes. I'd like you to do another piece. Is that okay?
Okay.
5 more minutes so that we can do one piece.
Sawa sawa.
How do people find you on social media? We're going to start with your personal accounts and then your group accounts. Is that okay? So we're going to start from here. Innocent, wewe ni wa mwisho kwa sababu unachelewanga.
My
Hata leo ndio unachelewa.
Oh, so hapa naweza penda niseme tu ya group.
Okay.
Yeah.
Ya group tupate at Mizizi Africa with the Q. Mizizi Africa with the Q.
So Q iko wapi?
Kila
Unajua Africa.
Q ya C kwa Afrika unaweka Q.
Hapo kwa muziki ya Africa.
Hapana. Kwa K.
Oh, kwa ka.
So hapo kwa Mizizi, at Mizizi Africa kwa kila handle.
Eh.
Facebook, Twitter, Instagram.
Instagram, yeah.
Yeah, utatupata hapo.
Hiyo piece mnadu inaitwaje?
Piece next tunaenda kufanya ni mental health.
Okay.
Maybe this one can explain better.
Okay.
Yeah, it actually will perform it. To explain even better.
We perform, I'll have to explain later.
Jiongelele.
Keep on watching hashtag KTN Life and Style, hashtag Artistic Tuesday. Follow me at brand_Aseli on Instagram and Twitter. And of course, we are authoritative when it comes to art. Keep on watching because we want to address this issue, mental health. Right about now, Mizizi Africa.
Silence.
Silence like the room that I'm locked up in.
Silence like when they mention my name.
Silence like
when they see me out there in the streets.
Silence.
Amechizi.
Janeko.
No mulalu.
Nemugoroki.
Silence.
I listen to them as they speak. I watch as they move away.
I follow their commands like a dog tied to its kennel.
I'm chained up to my bed, a prisoner in my own home,
a foreigner in my birthplace,
a familiar stranger to all those who knew me.
I wander in the same very sea that I grew up in.
Silence, amechizi, amerukwa na akili, he's gone nuts, ametolewa kiti, ni mwenda wazimu. I listen, I watch, I follow.
As they follow their cultural practices and beliefs,
Practices and beliefs that are embroidered in their hearts, tailored in their brains. To them,
mental disorder is not an illness. It's rather an ill, a punishment from the gods, a curse from the ancestors, bahati mbaya kwa familia, the presence of evil spirits, demons, and as a result, I'm chained up, locked up,
forgotten. My
female companions are taken advantage of, ripped off their innocence by people who claim to be sane.
You see, they take us to shackles of spiritual dens where preachers and witch doctors do all manner of madness on us. Sometimes I wonder, who's the mad person in this picture?
At such times I'm too traumatized to speak. I feel so afraid and lonely. Na si nimechizi,
si nimerukwa na akili.
So my hallucinations and delusions take the better part of me.
Nipate nikifanya vitu zangu.
Nipate nikisema maneno yangu.
Nipate nikirarua makaratasi.
Because they contain the pages of my life that already lost meaning. They stare at me with amusement. They smile, laugh,
Check yule chizi.
And slowly turn away. But wait, mister. Wait, miss. How did I get here in the first place? Oh, I am bipolar.
Anxiety.
Bulimic.
ADHD.
Yes, bipolar, anxiety, bulimic, ADHD. If such terms are new to you, I won't blame you, because they are in this continent. For the government, mental illness is such an issue that only 0.1% of the entire health budget is allocated to mental health.
For the common mwananchi, it's an African.
It's an African to have a mental disorder.
Hiyo si ugonjwa, ni uchawi.
Juogi.
And yet 5% of Africans suffer from mental-related illness, 11.5 million to be exact.
In Kenya, 20 to 40% of the outpatients fall under this bracket, and yet
40% of them are unaware.
The same unawareness that runs in the health sector, poor facility ratios and understaffing. Sometimes I wonder, which doctor will save us from the witch doctors? Which doctor will save us from the witch doctors?
Yeah.
I am the witch doctor.
Mizizi Africa.
Riswa.
Sema, hebu semeni witch doctor tufanye hiyo intro. Fanyeni, fanyeni, ni kama tulikuwa tumerehearse. Fanyeni witch doctor.
Witch doctor will save us from the witch doctors.
I am the... Hiyo joke imekataa, imekataa. I say, support local talent bana. Kama najaribu comedy mnani support. But that's such an intense piece. It has statistics, it has things to do with taboos, especially taboo topics. Like in Africa ukianza kuongelea mental health wanasema juogi. Hiyo ni wewe bwana, hiyo mera mera bwana. Hey, hata intellectuals in the African society still address it traditionally. Hebu tuambieni, have you experienced this before? Like mtu amekuwa na mental health illness na umemsaidiaje?
So mostly ukipatikana na cases za ugonjwa fulani kama malaria, utapelekwa hosi na kila mtu Ataambia rafiki, ule brother yangu amekuwa msick kama nini nini, ukipatikana na magonjwa zingine. But when it comes to mental health, manze ni case vile inahandliwa, kwanza utafichwa, utalockiwa kwa room na hakuna rafiki ya mama yako ama baba yako atajulishwa. Relatives ndio watajua, na utapelekwa maybe kwa preachers, witch doctors, wajaribu kuihandle. Na most cases haifai kuwa hivyo, na believe, cause kuna madaktari wana handle hizi situations.
Do you believe that Kenya in general, kwa sababu lazima tuanzie home.
Yeah.
Do you feel like Kenya in general does not understand what people are going through, especially the youth? Mmesema statistics hapo, sijui kama mnaweza rudia statistics watu wasikie. Mmesema in between the age of
Yeah, actually, for a start, like suicide is the second leading cause of death among the youths.
Okay.
Yeah, and also in Kenya, 20 to 25% of Kenyans have mental related illnesses.
So 25 to?
Yeah.
Sorry?
20 to 25% of Kenyans.
20 to 25%.
Yeah.
So hii inamaanisha ni wasee kibao sana wako
Wengi, wengi.
Yeah, and they are
Wengi hata wengine
So 2 out of every 10.
not aware.
Statistics zinasema one out of nini, four, out of four, one ako na mental, one of us has a
Yeah. One of us.
one of us is
mental issue.
Okay. Hata hapa kuna watu wamedeal nayo.
Hata tukiwa hivi,
Probably.
Ah, by the way, inaweza kuwa personally, by the
unaweza kuwa wewe.
Mi nimetoka.
way, wacha niwaambie. By the way, it's true. I've gone through depression before.
Oh, yeah.
Especially unapata kama uko unemployed and then the pressure. Sometimes it's self-induced pressure, sometimes it's pressure from the society. Maybe as a young person kuna ile expectation yenye society ina push towards you. So everything is working towards you, but you don't have space to be able to create maybe a job, I'm out to find a job, or you're not able to live to their expectations. So inakuwa tough for you as an individual. Me personally, nime go through depression. Nilikuwa 3 months. I didn't know it was depression. Unajua ukishatoka huko ndio unasema, "Oh, ni
Wow.
Press.
depression, hiyo ndio depression." So but what do you think should be done ndio wase wasaidike?
Kitu ya kwanza yenye mimi ningesema ni mental health awareness inafaa kukua kwa machuo. As in ikuwe kwa high school, kwa maseko. As in it's funny that as in Kenya penye tumefika sahii hata sex education haiko kwa mashule. So mental health sasa itakuwaje? As in tungeanzia hapo kwanza before wasee hata waingie campus wakuwe wanajua about mental health ndio waweze kuzuia. Kwa ajili si believe kama ati unaweza ishi tu 100% uko perfect, hauna, but unaweza icontrol na pia unaweza ireduce. But si ati unaweza kosa kabisa, labda uko nayo na haujui, but ukifunzwa utajua vile probably unaweza deal nayo na kama uko nayo ama kama hauna, na pia vile unaweza saidia beshte yako mwenye uko nayo ama family.
Okay, so the first thing ni una feel like the government should create awareness. Hata sisi wenyewe as artists,
True, kweli kweli.
Yeah.
juu hii awareness ukisema government si individual, ni sisi wote. Si ni part of serikali.
Si wote. Yeah.
So that is just one amongst the things.
System.
Anyone who wants to add on something?
I think okay, for the male, they should be encouraged to share their feelings, to cry, to speak to people. Because inakuanga strong, brother, strong.
Wanaume walie. Hey, strong brother, wewe ni
Unacheki strong, strong.
Strong mtu wangu.
mwanaume usilie.
Mwanaume anasema shida yake, watu wako like strong, strong, and hiyo si poa, si culture poa. Na yeah, watu
Watu wasikizwe, wa try to find solution.
wa speak up. Just speak to someone.
And I think the boy child ana suffer more than the girl child. Because at least mademu huongelelea hizi vitu.
Yeah.
Yeah, but
Chali unakaa ngumu, unakufa tu kisabuni.
Mwanaume strong mtu wangu.
Actually, a big number ya watu wana commit suicide ni maboy child.
It's successful.
Unajua mademu wana control by sharing, wanalia, sisi tunakuanga strong.
Udako kwa salon. Si ndio vitu? Sisi unaenda una shave, pigwa kati yako, unalipana, umeishia.
Yeah.
Stone face.
But thank you very much, Mizizi Africa, for sharing your stories with us, the statistics.
Thank you.
By the way, nyi ni madokte. Nyi mmekaa mna solutions za mental health, mmekaa mna za unemployment, na nini za arts. By the way, hata tumesahau ni arts mnafanya. For a moment, you just took us to a roller coaster and just revisited on how we're supposed to shape our lives. Thank you very much for creating time to be here with us.
Let me say one thing before maybe we leave. So guys, on 25th of this month, we'll be celebrating our second anniversary. Inaitwa Rooted. Itakuwa Michael Joseph Center, hapo Safaricom.
Okay.
Entry is free. Just visit our social media handles and then you get all the details.
Wakumbushe tafadhali so that people can be able to come.
Oh, Mizizi Africa is hosting an event. It's our second anniversary.
The social media platform.
Oh, Mizizi Africa with a Q. IG, Facebook, Twitter, Twitter.
Hey, wewe ni wewe umesema Twitter.
Twitter.
Utawala.
Yo, yo, London.
Utawala. Yeah, guys, you know.
Tawala.
Na tuliongea hii kitu before. Tuliongea hii kitu before tukasema watu waongee kizungu wamezoea. Na mwingine anasema Twitter hapa ujiume.
India amezoea labda.
Thank you very much, Mizizi Africa, for creating time to be here with us.
Thank you for having us.
Wacha niongee na Chebet kidogo nisikie amefika wapi.
Okay.
Chebet, hello tena.
Sasa.
Umefika wapi hapa?
Bado bwana.
How is it so far?
So far it's nice. But the music and the hiyo ni spoken word.
Yes, wamekushtua?
Hawajanishtua. Actually, the only thing nimesikia ni mental health. That's how much someone get into art. You don't listen to anything going around.
Okay.
Yes.
So mental health, at least we may go through mental health. Ama hata hujui bado.
And bado.
Okay, sawa sawa, we'll get to find out about that, but continue. Naona umecover space kubwa. Are you going to finish in the next hour?
Yeah.
Yes. So that we can be able to beat it any moment now. Hashtag KTN Life and Style, hashtag Artistic Tuesday continues in just a bit. We have a wide array of artists. There's a dancer who dances to trap music. So if you're out there and you are a lover of trap music, this is where you need to be. We go on a short commercial break, but when we come back, we be trapping. We be trapping. We be, well, excuse me, nime try. I try hizi vitu.
Oh my bro.
You never know.
No word.